Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini leo tupo na mwamba kweli kweli, Yusuf Katalambula. Ni product mpya ndani ya Data Sports. Bana, taarifa njema kwako wewe mtazamaji wetu wa Data Sports. Kabla tujaendelea, acha nikupe taarifa njema kweli kweli. Tupo na Yusuf Katalambula, huyu ni miongoni mwa watangazaji wapya hapa Data Sports. Kuanzia sasa bwana, utakuwa unasikia taarifa bora kwelikweli za michezo ambazo zimechakatwa kwenye weledi wa hali ya juu na Yusuf Katalambula. Yusuf, kwanza karibu sana mzee, uko vizuri?
Asante sana. Nipo poa.
Unajisikiaje bwana?
Najisikia raha sana.
Raha sana eh? Bwana ni Yusuf huyo anajisikia raha kweli kweli kujoin kwenye familia kubwa ya mpira wa miguu, familia kubwa ya wapenda soka Data Sports. Hakika ni faraja kwake, lakini pia ni faraja kwetu na wewe pia bwana michezo mwenzetu, tunaomba uweze kumpokea kijana bwana. Ni miongoni mwa vijana ambao wameandaliwa kweli kweli kupitia Data Sports, no bla bla. Kama kauli mbiu yetu bwana, kijana huyu alijiunga hapa msimu mmoja tunasema hivyo mwaka jana, lakini Data Sports ilikuwa inafanya kijana awe bora zaidi, na sasa amekuwa bora, na leo kwa mara ya kwanza kwelikweli tunapata kile kilichokuwa bora. Mimi ni namba moja na yeye namba mbili, yeye ni namba moja na mimi ni namba mbili. Yani tutakuwa tunafanya vipindi tofauti tofauti kupitia Data Sports. Yusufu, uko vizuri eh?
Naam. Nipo poa.
Tuendelee mzee wangu.
Mm.
Watazamaji wa Data Sports naamini wamekupokea vizuri. Kikubwa wanataka kuona ile kazi ambayo tumewaandalia.
Mm.
Tutazame kidogo mashindano ya AFCON bana, imeanza kwa kishindo, lakini tukitazama AFCON kuna kitu ambacho pia tunakiona.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunajivunia ni wachezaji wawili kutoka katika ligi ya Tanzania bara, Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea kwenye ligi ya Tanzania na wamepata nafasi na wamekiwasha kweli kweli. Mengi yanazungumzwa Yusufu, ukipita mitaani watu wanakuambia Aziz Ki na Cristiano Ronaldo tofauti yao ni rangi tu.
Mm.
Wengine wanakuambia ukimtazama pia Mendy wa Manchester.
Mendy wa Al Hilal wa Al Ahly ya Saudia.
Yes, lakini ukija pia yeah, ukimtazama na hauna tofauti mzee wangu.
Mm.
Hebu tuzungumzie kidogo hawa kwa jinsi ambavyo wamewatazama kiwango chao, nini hasa wamekionyesha na jinsi ambavyo ligi yetu inachanja mbuga.
Kabla hatujafika kumwangalia Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra, kuna usemi unasema kwamba bahati ni sehemu ndogo sana mafanikio, ila mafanikio ni kukifanya kile kitu ambacho kitakufanya ufanikiwe.
Okay.
Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra wanatoka katika mataifa ambayo wameendelea kisoka, wana wachezaji wengi ambao wapo huko Ulaya wanacheza, lakini naweza nikasema labda kuitwa inaweza ikawa ni bahati, na kupata nafasi ya kucheza inaweza ikawa ni bahati, inaweza ikawa ni uwezo, lakini kufanikiwa sasa ndo yale matendo ambayo unayafanya ili uweze kufikia ambapo unataka kufika.
Okay. Okay. Fikia. Ndio.
Alichokifanya Djigui Diarra siku ya jana, ameondoka na clean sheet na amefanya save nyingi sana. Na michuano ya AFCON wakati naanza, documentary nyingi sana ziliandikwa, na moja ya kitu ambacho kiliandikwa ni kwamba zaidi ya mawakala 200 na wametua katika nchi ya Ivory Coast kutoka mataifa mbalimbali.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Diarra anajitangaza. Diarra amevuka kwenye bahati. Sasa hivi yupo katika kitenda kile kitu ambacho kitamfanya yeye afike kule ambapo anapataka.
Okay.
Na ukija kwa mchezaji kama Stephane Aziz Ki, naye Burkina Faso pia sio nchi ya kawaida kawaida, pia nao imeendelea kisoka na ina wachezaji wengi ambao wapo nje.
Stefano Aziz Ki. Yes. Yeah.
Kitendo cha yeye pia kupata nafasi nayo ametoka pia kwenye bahati, yupo kwenye kutenda kile ambacho kitamfanya yeye afike kule, na amepata nafasi na timu yake imeondoka na ushindi, ingawa yeye hakuhusika katika goli, lakini alikuwa na mchango mkubwa timu yake kuweza kupata ushindi.
Okay.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea jana, naona ligi ya NBC imepata kitu fulani, kwa sababu kama kulikuwa na mawakala kule juu, kama kulikuwa na mashabiki kule juu ambapo wanaweza kauliza labda huyu goalkeeper anatokea timu gani, kaambia anatokea klabu ya Young Africa, anacheza inapatikana wapi ligi ya NBC.
Yanga inapatikana wapi bwana? Ligi yao Tanzania huko.
Kwa hiyo jana Naamini NBC jana katika hizi mechi mbili imeongelewa mara nyingi sana, pengine kuliko ligi zote kwa siku ya jana,
Okay. Ndio, kutokana na uwezo wa wachezaji bora.
kwa wachezaji bora. Na ujue kuna Bissouma ambaye anacheza Spurs.
Yeah.
Yaani sio rahisi kwamba watu kuiongelea Spurs kwa sababu inakuwa ni kawaida. Ujue sehemu yoyote katika jambo ambalo yani kitu kikubwa kikifanya jambo sio story.
Ndio.
Mfano kama Yanga akimfunga labda Ihefu sio story, ila yeye akifungwa
Sio story, lakini Ihefu akimfunga Yanga inakuwa story, na ndio maana ukienda kule Mbalali kwenye ule ubao wa uwanjani pale mpaka kesho, ndugu yangu,
na ndio maana bado yapo matokeo
matokeo ni 2-1, yaani haiwezi kubadilika.
pamoja
Hiyo ni story kubwa.
ndo hapo sasa ujue kwamba hata jana yale alikuwa anafanya Bissouma hayaongelewi sana kwa sababu huko Spurs inajulikana tayari ameenda huko.
Yeah.
Haidara naye alikuwa anafanya, mchezaji kutoka RB Leipzig naye huwezi kuongelea sana. Lakini Diarra ni mpya, sidhani kama amesha kucheza AFCON, pengine hii ndio AFCON yake ya kwanza. Kwa hiyo watu wanapomuona lazima ataulizia, watauliza data zake iko vipi, kwa hiyo inatoka wapi hivi na vitu vingi.
Hii mali inatoka wapi?
Kwa hiyo jana ligi yetu imeongelewa zaidi kuliko ligi yoyote ile, na imani hiyo.
Ndio. Ndio. Sawa bana, umepata kusikia hapo. Story ni kubwa, ni ile ambayo kitu kidogo kikafanya tukio kubwa, ndio watu wanashangaa. Tembo kumkanyaga kuku uende siwe story, lakini ukisikia kuku amemkanyaga tembo, hiyo inakuwa ni story. Nataka sasa tuangalie namna ambavyo klabu yao ya Yanga ambayo wanaitumikia katika ngazi ya klabu, jinsi ambavyo inanufaika kupitia hawa wachezaji na jinsi ambavyo inatangazika na athari kwa ujumla.
Kikubwa ambacho klabu ya Young Africa anachokipata kwanza, kuongezeka kwa thamani, kwa sababu kama kabla ya kuanza mashindano ya AFCON klabu ya Young Africa wangeamua kumweka sokoni Diarra, nadhani kama angemweka kabla na mfano anamweka baada ya mashindano, thamani inakuwa tofauti.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ambacho anakipata klabu ya Young Africa, thamani pia imeongezeka kwa mchezaji wao, lakini pia thamani imeongezeka kama timu, kwa sababu huwezi kumtaja Diarra ukashindwa kutaja klabu yake Young Africa.
Ndio. Ndio. Kuitaja Yanga, yes. Kwa sababu hata kama au mawakala ambao tunazungumza 200 na kitu waliopo jukwani wamekaa, nadhani wakishaona yule mchezaji lazima watataka wajue ligi inayotokea pamoja na timu ambayo anatokea, lakini pia wakishajua kuna kitu kinaitwa sasa labda mazungumzo na timu husika.
Wajue
Kwa hiyo kama unavyosema lazima uhitaje Yanga, utamtaja na Diarra, unaunganisha ndio unapata kitu kimoja kwenye football, kwa sababu kwenye football tunaamini wachezaji ni mali ya klabu, si ndio?
Diarra kimoja
Iko hivyo eh?
ya klabu
Ya, lakini klabu haiwezi kuwa mali ya mchezaji. Ya.
haiwezi kutokea hata siku moja.
Ndio. Sasa namna ambavyo wanakiwasha kwenye haya mashindano, kuna watu kama wanaogopa hivi, baadhi yao wadau mbalimbali wanahisi kama huu moto unaowashwa na Stephane Aziz Ki dakika 85 moto umekuwa mkubwa kweli kweli, huenda watu wakamtolea macho na wakataka labda wamng'oe pale Jangwani. Hii kisoka ni kawaida sana, lakini huenda isiwe kawaida kwa wananchi, na miongoni mwa taarifa ambazo huenda wananchi kwa nyakati hizi hawataki kuisikia, kusikia wale wachezaji wao muhimu kwenye kikosi chao wanaondoka, akiwemo Djigui Diarra pamoja na Stephane Aziz Ki.
Diarra.
Kwa upande wako labda imekaaje, maoni yako kidogo?
Kwa maoni yangu, ili ukilileta kwa
Yeah.
mashabiki takriban wote hawapendi kusikia kwamba kina Diarra anaongelewa makubwa, kwa maana wanaweza kaondoka.
Okay, yes, labda kuna timu zinawataka.
Lakini ukija kwa taasisi kama Yanga, wao wanafurahia kile ambacho kinatokea, kwa sababu mpira ni biashara, lakini pia ukiangalia hata timu kama timu inapomiliki mchezaji, kuna zile timu zingine ambazo zinakuwaga kubwa, kwa maana yani huwezi kuzuia, na hii sio samaki wakubwa na hii sio tu kwenye ligi yetu, tunaona hata huko Uingereza wapi watu wanavyofanya.
Ndio. Mpira na biashara, yes. Ndio. Yeah. Yeah, samaki wakubwa siku zote wanakula samaki wadogo. Ndio. Ulaya na vitu kama yes.
Kwa hiyo kama timu yako ikiwa ndogo alafu ukawa na mchezaji mkubwa, kuna faida mbili ambazo unaweza ukazipata.
Ndio. Okay.
Faida ya kwanza ndio hiyo, unaweza kuingiza pesa, lakini pia faida ya pili, unaitangaza klabu yako. Nikurudishe nyuma, wakati Mbwana Ali Samatta anaenda tpmazembe, Simba haikuongelewa sana kwa sababu bado ipo Afrika, lakini umeona Samatta alivyoenda Genk ikawa inaongelewa Simba, kaonekana kwamba katokea Simba.
Yes. Okay. Story kawa kubwa sana.
Kuna story pia zilizagaa kwamba akiuzwa Simba nao anapata pesa.
Pesa.
Kwa hiyo Simba kama Simba wametangazika kwamba wameonekana timu ambayo ina uwezo, kumbe inaweza kumiliki vipaji.
Okay.
Lakini pia katika masuala ya pesa pia wameingiza pesa.
Ndio.
Kwa hiyo kama hii itatokea, nadhani sidhani kama engineer anaweza akazuia Stephane Aziz Ki asiende nje ya Afrika au Diarra asiende nje ya Afrika. Wakati tunakumbuka kabla ya wao kulikuwa na wachezaji, kulikuwa na Faisal Salum Feitoto kaondoka, unaona Aziz Ki ayafanya yale alikuwa anafanya Feitoto.
Ndio. Ndio.
Pacome kaja pale, wameondoka wachezaji wengi. Kwa hiyo mpira ndivyo ulivyo. Hata ukiangalia vilabu vingine vingi vilikuwa na wachezaji. Simba walikuwa na Okwi, watu hawakuamini kabisa kama Okwi anaweza akaondoka hapo, lakini kasaulika kabisa.
Ndio. Anaweza kaondoka, yes.
Kwa hiyo hili swala kwa mashabiki hawatamani kusikia kwamba wachezaji wanaongelewa waondoke, lakini ukija kwenye taasisi wao wanatamani. Na nimeangalia value yake Diarra imepanda sasa hivi ni euro 200,000 inafika.
Okay.
Kwa hiyo kama atawekwa sokoni, kwa maana Yanga anaweza akapata hata bilioni 1 na kuendelea kutokana na thamani yake kwa mujibu wa transfer market.
Kulola. Na kitu cha kawaida sana na sio tu bara la Ulaya, hata hapa Afrika pia ziko timu ambazo zinasajili mchezaji mpaka bilioni 5. Kina Percy Tau kutoka South Africa amesajiliwa bilioni 5 na milioni kama 500 hivi kujiunga na timu ya Al Ahly. Lakini pia wako wachezaji wengi akina Bull Sambu miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kutumia mabilioni ya fedha. Lakini nimepita bwana kwenye kurasa mbalimbali za michezo, lakini nimepita kwenye ukurasa wa YouTube rasmi wa wananchi Yanga Afrika bwana. Nimeona Ally Kamwe kama wameanza kujihami hivi, wamewakumbusha wanachama, wanasema kwamba hili mambo yawe vizuri, wanachama wanatakiwa waendelee kujisajili kwa wanachama ili kuendelea kuwabakisha Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra, maana walichokifanya kule si ajabu sana kuona wakiwa wanatakiwa na timu kubwa. Kwa hiyo ili waendelee kubaki wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga wana kila sababu ya kuendelea kuisapoti timu yao, kwa sababu shughuli inaonekana bado nzito. Kwako kauli ya semaji unaitafsiri vipi?
Nadhani upo sahihi sana kwa sababu mimi na wewe pengine hatujui mikataba yao ipo vipi.
Yeah.
Hatujui mkataba Stephane Aziz Ki unaisha lini, wamekubaliana nini.
Yes.
Lakini hatujui pia mkataba Diarra wamekubaliana nini na unaisha lini.
Okay.
Ili uweze kuwashawishi hawa watu waendelee kukaa ni pesa.
Okay.
Yaani mchezaji akikwambia kwamba hii ni timu ya ndoto yangu, simwamini. Kwa sababu yule ambaye alikuwa anaibusu nembo ya timu yako, kesho usishangae kaibusu nembo ya timu ambayo ameenda.
Yeah.
Kwa hiyo kama mikataba yao inakaribia mwishoni na kile ambacho amekifanya, basi huenda akapata hasara, kwa sababu mchezaji anaweza akamalizia miezi 6 akasajiliwa ile hela yote akaikawa mali yake.
Yeah.
Kwa hiyo anajaribu kuwaambia kwamba mashabiki na wanachama wajisajili, lakini pia walipie pesa ili hata kama tutaenda mezani na Stephane Aziz Ki basi tuwe na ofa ambayo inaweza kumfanya yeye abaki. Pengine kama tunamlipa labda milioni 300, imetokea timu inamshawishi tunakulipa milioni 350, basi kama Yanga mnaweza mkamwambia sisi tunaongeza 50 au tunaongeza 55, tunazidi 5, unaendelea kubaki. Kwa hiyo hiko ambacho amekifanya Ally Kamwe huenda ikawa labda zimeanza stori za chini chini kwamba watu wanataka, kwa sababu siku zote ligi yetu ya Tanzania kama unavyojua mambo waga yanaanzaga taratibu taratibu, mwisho wa siku.
Yeah. Mdogo mdogo yanakuwa makubwa.
Kwa hiyo
Ndio bana, mengi tumezungumza, lakini tumalizie tu kwa kutazama pia hizi timu ambazo zina wawakilishi kutoka katika ligi yetu Tanzania. Unadhani baada ya haya mashindano kuisha, pia hata wachezaji wetu wa ndani kuna namna ambavyo watanufaika, kwa sababu kuna kikosi pia cha timu ya taifa Tanzania na wachezaji wengi kwenye kile kikosi wametoka ligi ya ndani.
ya ndani. Nikiangalia Tanzania kwa wachezaji ambao wanatokea ndani, naona pia nafasi ipo ya wachezaji hao kutoka, kwa sababu namwangalia mchezaji kama Kibu Dennis, staili yake ambayo anaicheza, ukienda katika Nchi za Afrika Kaskazini, nazungumzia huko Arabuni, wanapenda sana staili hiyo.
Yeah.
Ndio maana umemtaja kama Sombu. Umeona jinsi alivyo, sio mtu ambaye labda anachenga nyingi ya nini, lakini ile nguvu yake, energy yake muda mwingi inafanya watu wapende wachezaji kama wale.
Bulsambu, yes.
Na ukizunguka timu zote lazima tu utakuta mchezaji huyo. Ukija Al Ahly unamkuta Aliou Dieng.
Yeah, Dieng mwamba kweli kweli.
Ukienda Wydad unamkuta Sombo. Ukienda USM Alger, kila timu ambayo unakuta lazima wakute watu kama hao. Kwa hiyo kama Kibu Dennis atapewa nafasi akaonyesha, huenda Kibu Dennis akawa mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka ligi yetu na kupanda, kwa maana ligi yetu sasa hivi ni ligi namba 6. Kwa maana sisemi kwamba ataenda namba 7 huko, maana ni kushuka, lakini kama ataenda labda ligi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 itakuwa amepanda. Lakini mchezaji kama pia Faisal Salum bado ana uwezo, umri wake unaruhusu, naye anaweza akapata nafasi ya kutoka nje. Ukija katika safu ya mabeki, namuona Job naye anafanya kazi nzuri, kama atapata nafasi naye anaweza akatoka. Lakini namuona pia Ibrahim Bacca naye pia ipo vizuri. Kwa hiyo naamini michuano hii kama tutatumia vizuri hizi mechi ambazo tutakazozicheza, basi naona kuna wachezaji ambao watatoka na kwenda mbele zaidi.
Okay. Bwana, mimi naona tumalizie hapo, tusubiri tu kuona kile ambacho kitafanyika katika michezo kadha wa kadha. Bwana, mimi naitwa Nicholas John. Tumezungumza vizuri kweli kweli hapa na mambo yamekuwa mazuri sana. Umepata kusikia mengi kweli kweli mazuri na ya kufurahisha. Niko na mtangazaji mwenza, mimi naitwa Nicholas John, lakini yeye anaitwa
Yusuf Katalambula.
ndio Yusuf Katalambula. Ni mwamba kweli kweli. Utaendelea kuona hapa kupitia Data Sports. Tunakuletea pia vipindi mbalimbali vya michezo vinavyoruka kupitia platform yetu hii ya Data Sports. Bana, hakika Data Sports no bla bla, mpaka tumeamua kumleta Yusuf Katalambula kwenye like ya watu, basi ni chuma kweli kweli, utapata vitu vizuri. Ni miongoni mwa vijana ambao wana ile staili ya kipekee kweli kweli kwenye kuendesha vipindi, staili ya kisasa. Utaenjoy, utafurahia naye kwenye vipindi mbalimbali kupitia Data Sports no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Brian James pamoja naye Miovera Master. Kwa heri.